Huu mkoa tunajenga afya na tunatafuta pesa, hatuna habari nyingine. Tukishakuwa na afya njema tunaingia mzigoni kutafuta nini? Basi haya yote tunayafanya kwa sababu Mungu ametutaka tufanye, na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anataka mhudumiwe. Kwa hiyo nitafurahi sana ukipata huduma. Nimeona na wengine wamehojiwa na waandishi wa habari wakamshukuru Mungu, lakini nikafurahi pia wakamshukuru na rais wetu kwa upendo wake. Ukiwa na kiongozi anayetaka watumikie wananchi, wewe utafanya tofauti. Na ndio maana tunataka tujenge afya yetu, lakini pia tujenge uchumi wetu. Kwa popote kule wananchi wa mkoa wa Arusha mnaopata huduma hapa, mkipata nafasi ya kuomba au ya kushukuru, mshukuruni Mungu na Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa heshima hata mnaonipa mimi nisingestahili kama Mungu asingempa nafasi Dr. Samia kuniteua na kunipa nafasi ya kuwa mtumishi wenu. Tumuombee huyu mama ili Mungu ampe afya njema, amlinde, ampe maono makubwa, ili na sisi tuendelee kupata huduma. Atakuwepo mtu atawaambia, sasa hii ilitakiwa mtibiwe tu. Hata hao mataifa makubwa yana gharama za matibabu. Kwa hiyo kuwapata watu wote hawa wakaja wakakaa kwenye mkoa wetu kwa siku 7. Wewe fikiria yule Dr. Kisenge yule kutoka Muhimbili JKCI anakaa siku 7 Arusha kuwauguza na kuwatibu watu, sio jambo dogo. Na wengi hata tulioko hapa tulishawahi kuumwa, tukaenda hospitali tukapimwa, tukaambiwa ugonjwa, lakini kwa sababu ya umaskini na kutokuwa na pesa ya kutosha tukapewa dozi ya kunywa wiki 2. Tuliamua kukatisha, tukaomba kunywa siku 3. Alafu baada ya siku 3 uliposikia nafuu ukaacha. Sio kwamba uliacha kwa sababu hupendi kunywa dawa, hapana, uliacha kwa sababu huna pesa ya kuendelea kununua dawa. Leo Mungu ametupa neema kubwa katika mkoa wetu wa Arusha ya kwamba chochote utakachobainika nacho, utakapopimwa, dawa zote utapewa ili uhakikishe umepata afya yako njema.